Niliye mbele yenu ni Dr. Donat Olomi, ni mjumbe wa bodi ya Max Malipo au Maxcom Africa, na naongea hapa kwa niaba pia ya mwenyekiti wetu wa bodi Profesa Samuel Wangwe, ikiwa ni siku 30 tangu bodi yetu ilipozinduliwa rasmi. Ikumbuka kwamba tulipochaguliwa kwenye bodi hii tuliahidi kuhakikisha kwamba tutaisimamia kampuni hii ya Maxcom Africa ili iweze kufuata sheria na taratibu za nchi. Bodi hii ilipozinduliwa, tuliwekwa bayana kwamba kampuni ya Maxcom Africa ipo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba inauza hisa zake katika soko la mitaji la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange. Kama ilivyo kwa taasisi na makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la mitaji na hisa la Dar es Salaam, kabla ya kuorodheshwa, kampuni hupitia hatua mbalimbali ili kufanikisha adhima hiyo. Sisi Maxcom Africa, kwa kuwa tulishaanza mchakato huu mapema, leo kwa furaha tunapenda kuarifu na kuarifu umma kwamba na Watanzania kwa ujumla kwamba kampuni yetu ya Maxcom Africa imepata cheti au hati rasmi inayotambulisha Maxcom Africa kuwa ni moja ya makampuni yanayomilikiwa na umma. Kwa lugha ya kigeni tunasema sasa Maxcom Africa ni Public Limited Company. Kwa kifupi ni Maxcom Africa PLC. Hii inamaanisha kwamba kampuni hii ya Maxcom Africa PLC inaweza kumilikiwa na umma kwa njia ya manunuzi ya hisa. Sisi tupo tayari, wawekezaji na Watanzania wanaweza kununua hisa za Maxcom Africa PLC. Na pia tunapenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia sasa kampuni iliyokuwa Maxcom Africa Limited itafahamika kwa jina la Maxcom Africa PLC. Ndugu wanahabari, hatua hii tuliyoifikisha sasa hivi ni moja kati ya hatua kubwa kuelekea katika uuzaji wa hisa zetu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange. Baada ya kupata hati hii, jukumu linakuwa limebaki kwa wasimamizi wa soko la mitaji kukamilisha kupitia machapisho yetu ya vitabu vya matarajio, yaani prospectus books, ili waweze kutupa ruhusa kuanza kuuza hisa zetu kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba tarehe 1 Juni 2017 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alitoa rai kwa makampuni yanayofanya shughuli za miamala ya kifedha ikiwemo makampuni ya simu na mabenki kuharakisha uuzaji wa asilimia 25 ya hisa zake katika soko la hisa la Dar es Salaam. Mimi na wajumbe wenzangu tuliipokea kauli ya Mheshimiwa Rais kama agizo, na leo hii tumefikia hatua nzuri ambayo tunaamini inaleta matumaini katika kukamilisha mchakato na ndoto yetu ya kuuza hisa za kampuni ya Maxcom Africa PLC kwa Watanzania wote. Niwakumbushe kwamba Maxcom Africa PLC ni kampuni iliyoanzishwa na Watanzania wazawa na inaendeshwa na vijana wa Kitanzania na imetoa ajira zaidi ya ajira za moja kwa moja takriban 449 nchini na imetoa ajira zisizo za moja kwa moja zaidi ya Watanzania 16,000. Kampuni hii ya Maxcom Africa PLC imeipeperusha vema bendera ya nchi yetu Tanzania kwenye nchi tano za barani Afrika zikiwemo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na Zambia. Ni imani yetu kwamba kwa kipindi cha uongozi wa bodi yetu tutazidi kuisimamia kampuni hii ya Maxcom Africa PLC iweze kufikisha huduma zake kwa Watanzania wengi zaidi na kupanua wigo wake kwenye nchi nyingi zaidi barani Afrika.
Na kujikita kwenye ulipaji kodi zaidi pamoja na kutoa ajira zaidi ya 100,000 kufikia mwaka 2020. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Maxcom Africa PLC, napenda kuchukua fursa hii kuupongeza uongozi wa kampuni pamoja na wafanyakazi wa kampuni ya Maxcom Africa PLC kwa kazi nzuri wanayofanya na ambayo wameshaifanya kwa kipindi chote cha miaka 8 iliyopita. Hakika wameonyesha uzalendo wa hali ya juu, ubunifu katika kuhakikisha wanachangia katika ukuaji wa pato na uchumi wa nchi. Kwa kumalizia, naomba kutoa rai kwa makampuni yote kuhakikisha wanauza mitaji yao katika soko la hisa ili kutimiza azma ya serikali ya kupanua wigo wa umiliki wa makampuni haya.
Naitwa Ahmed Lusasi, mkurugenzi na mmoja wa wajumbe wa bodi ya Maxcom Africa. Leo tumezindua rasmi jina jipya baada ya kupata usajili unaotufanya Maxcom Africa Limited iwe Maxcom Africa PLC. Tunaposema Maxcom Africa PLC, moja ni kwamba ili kampuni iweze kutoa nafasi kwa Watanzania, wananchi waweze kumiliki kwa maana ya kununua sehemu au kununua shares au hisa, ni lazima kampuni ibadilike kimuundo na kiusajili kutoka Maxcom Africa Limited na sasa imekwenda kuwa Maxcom Africa PLC. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali ambayo ilikuwa ni muhimu kuweza sasa kuendelea na mchakato wa kuweza kuwaruhusu Watanzania waweze kumiliki hii kampuni kwa kununua hisa. Na wote mtakumbuka kwanza hii ni agizo la kisheria kwamba kampuni zote zinazojishughulisha na mambo ya huduma za kifedha, huduma za kielektroniki na maeneo mengine kama ilivyoainishwa kwenye sheria kwamba ni lazima ziuze 25% ya hisa zake kwa Watanzania kupanua wigo wa umiliki. Lakini pia mtakumbuka Mheshimiwa Rais juzi juzi tu hapa tarehe 1 ametoa wito wake na kusisitiza kwamba kampuni za aina kama yetu tuhakikishe zinauza hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam 25% kuruhusu umiliki mpana wa Watanzania. Kwa hiyo sisi kama Maxcom Africa PLC kwa sasa tumepokea na tumetekeleza kwa vitendo hilo agizo, na leo wote ni mashahidi, tumezindua baada ya kukamilisha usajili wa kutoka Maxcom Africa Limited na sasa ni Maxcom Africa PLC. Na kinachofuata sasa tunasubiri tu ruhusa ya kutoka kwa wasimamizi wa soko la mitaji ambao sasa wataturuhusu tuweze sasa kuanza kuuza hisa zetu kwa Watanzania. Kwa nitoe wito pale ambapo tutapata ruhusa na tutakapoanza kuuza hizi hisa Watanzania kwa makundi makada mbalimbali. Kama ilivyo mnafahamu ni kampuni ya Kitanzania, kwa hiyo kutakuwa na nafasi ya wigo mpana zaidi ya Watanzania wengi zaidi, nyie waandishi wa habari, taasisi za serikali, makampuni, mashirika na watu mbalimbali waweze kuwa sehemu ya umiliki wa kampuni ya Maxcom Africa PLC. Kimsingi kampuni jina ni lile lile Maxcom Africa. Mwanzo ilikuwa ni Maxcom Africa Limited, lakini sasa hivi inakuwa Maxcom Africa PLC, Public Listed Company. Kampuni PLC ndio inaruhusu sasa uweze kutekeleza matakwa ya kisheria ambayo inaruhusu sasa umiliki wa watu kwa Tanzania, watu mbalimbali waweze kununua zile hisa na kuwa wanamiliki kampuni kwa utaratibu ambao sheria imeelekeza. Kwa hiyo jina ni lile lile, lakini sasa hivi tunaposema inakuwa PLC ni kufungua sasa wigo kuweza watu waweze kumiliki kwa kununua hisa kwa utaratibu ambao utaelezwa baada ya kupata kile kibali ambacho tunakisubiri kwa sasa.
Unavuta. Dr. Utavuta kuja huku. Utavuta tena. Mwageni. Vuta mpaka PLC ionekane. PLC mnaiona? Au imefunikwa na ua?
Ahmed Peni hapo.